Nikiwa Masjid Makka hapa Kanyosha, nataka niwanyoshe wakina baba. Mnasemaje? Narudia, nikiwa hapa Masjid Makka Kanyosha, nataka niwanyoshe kina baba. Mnasemaje? Akina baba ambao mko nje ya nchi, mliokuwepo Uarabuni kutafuta maisha, mliokuwepo Ulaya kutafuta maisha, mliokuwepo Amerika kutafuta maisha, ili hali mmeacha wake. Uislamu unakutakeni msikae mbali na wake zenu zaidi ya miezi 6. Wanawake hawa ni madhaifu sana, ni dada zetu, mama zetu, wametuzaa na pepo zetu ziko chini ya nyayo zao, lakini ni madhaifu sana. Chokora tu mmoja anaweza kamlaghai na akabeba mzigo akaondoka nayo. Wewe uko Ulaya una habari, baadaye utakuja kumlaumu, kumbe lawama zinaanzia kwako. Umemwacha kiumbe dhaifu miaka 2, anapata wapi haki zake? Kwa wale ambao wameenda Ulaya, Marekani kule wakajilipua kama wakimbizi, hawajapata sheria bado, hawawezi kusafiri, hao wamepata dharura. Allah anajua, si kwamba hawataki kuja, hawana document za kusafiria. Lakini wale ambao tayari washapata pasipoti, kila miezi 6 mtembelee wake zenu, au lazima muwachukue wake zenu. Habari ya mke yuko mashariki, mume yuko magharibi, miaka 2 3, sina kutumia dola. Mwanamke shida zake sio dola tu. Mwanamke anahitaji shida, ana shida nyingi kwa mwanaume. Akikaa naye kidogo tu, harufu yako, jasho lako ni tiba yake babu, dola zako hazisaidii babu. Mwanamke anataka joto lako babu. Kwa hii ni message kutoka hapa Masjid Makka Kanyosha, nikiwanyosha kina baba waliokuwa nje ya nchi wakawatelekeza wake zao Afrika, Tanzania, Burundi, miaka nenda miaka rudi. Wakija hapa wanakuja kwa mwaka mara moja, miaka 2 mara moja, kwa kiwango cha chini kabisa, ala alaqali njooni kwa mwaka mara 2. Nafanyeni process ya kuchukua wake zenu, na ikishindikana wewe lazima uje kila isifike miezi 6 ushakuja kwa mke wako, na usikae wiki babu.